Naam, kwa takriban masaa kadhaa hali ya taharuki imetanda katika mji wa Garissa. Unavyoona maafisa wa usalama wanafanya kila njia kuhakikisha kwamba hali iko imara. Hali hii imetokana na baada ya kijana mmoja kupigwa risasi na watu wanaodaiwa ni maafisa wa kijeshi. Hali hiyo imeweza kutokea jana usiku majira ya saa 6. Ripoti iliyoko katika kituo cha polisi inasema kwamba maafisa wa usalama au maafisa wa kijeshi wamesema kwamba kijana huyo alikuwa anapitia ndani ya ile kambi ya jeshi, na hivyo basi walishuku na kisha kufyatulia risasi. Kijana huyo alifariki papo hapo na kisha kukimbizwa alifariki papo hapo na kisha aliweza kupelekwa katika hifadhi ya maiti katika mji wa Garissa. Hata hivyo wiki mbili zilizopita kulikuwa na ile ripoti ya kusema kwamba huenda kukatokea uvamizi, na hivyo basi maafisa hao wa kijeshi wanadaiwa kwamba walisema kwamba huenda ikawa hawa ni baadhi ya wanamgambo hao na kisha kufyatulia bila labda kuangalia dalili zote, na hivyo basi hali hiyo imezua taharuki katika sehemu hii.
Marehemu tulikuwa tunafanya na yeye kazi mwaka 5, tunafanya Garissa Sub County Administrator. Kwa hivyo sisi tunataka kujua haki itumike, kwa nini huyo amepigwa bila sababu, bila hatia. Na tungesema akona makosa, risasi angepigwa mbele, tungesema yeye ni mwenye makosa. Ameshutua kwenda mgongo, kwenda mgongo, huyo mtu alikuwa anatembea. Kwa hivyo tunataka haki itumike na tuambiwe kwa nini ameuawa na ni nani ameua, na wenye kuwaleta wathibitishe kwamba nani amewapatia mwili kuleta mpaka mchari.
Tunafunga barabara kwa sababu ndio watu wajitujue kama sisi vijana tumeamuka, tumejeruka, at least tunakuwa na haki ya kuwa kama si leo, kesho mwingine pia atauawa. Wacha wao wajionee kwa macho yao, wakuje mpaka leo hawaja, mpaka saa hizi hawajakuja hapa. Wacha sasa tuwajue kama sisi wa vijana wa Garissa as a youth chairman ya kuwa tuko na haki ya kuwa Garissa kijana wetu anauawa masaa ambapo anaweza tembea akaona passport yake, ID yake, kadi ya kazi pia na huduma namba. Kwa nini kama hatupate haki ya leo tutapata haki lini?
Hii serikali mpaka saa hizi wakuja na huu mjamaa baba yake alikuwa askari, sababu mpaka saa hizi mjamaa tulifanya kazi pamoja kwa county. Mpaka saa hizi askari wako kuja, ile gari ya polisi walikuja, alipiga pia kale, walirudi walifanya retank.
Tuendelea kwa sasa ni hali ya kuweza kuteketea magurudumu ama kuweza kuchoma magurudumu, na wanasema kwamba hali hii itaendelea hadi labda serikali kuweza kujitokeza na kuwapatia ni kwa nini kijana huyo ambaye ni barubaru alipigwa risasi, na wanasema kwamba hakuwa na hatia. Kutoka kaunti ya Garissa, jina langu ni Hamza Yusuf.